Nikuuliza aje mrembo, kulingana na venye umeshikilia miti,
Miti.
Are you minister of environment ama?
Mi ni mdogo wa minister.
Na kulingana na venye umeshikilia miti na uko na good experience.
Hey, wallahi si mko hivyo mind. Sasa kushikilia mti tu umepita tu ukanipata nimeshika mti hapa. Ishakuwa big deal.
Ah, si hivyo. Unajua mtu anakuwa na good experience ya kushikilia miti. Hata ukimuona tu kwa umbali utajua tu huyu naye anajua kushikilia miti. Kama mimi nilikuwa napita tu nikitoka huko. Na venye nimekuangalia venye unapapasa na venye unashika hiyo miti, nikajua huyu she must be the one.
Okay.
So are you the minister of environment? Because hata environment imekukubali. The environment yenye uko hapo imekukubali kabisa.
Wacha nikwambie, mi napenda miti.
Unapenda miti?
Miti ni dawa, inatoa maji na maji unajua ni uhai.
Ukweli.
Eh.
Sasa can I give you miti?
Miti aina gani? Avocado, Maembe, embe ama miarobaini?
No, no. You know me, I'm from Samburu. Na miti yangu ni ile original.
Kwani ni fake?
Ah, no, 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 no. Hii miti yangu ni ile, ushaikula ile miti ya mwarobaini
Oh, ile kama ninaiona.
Na miti ya mwaroba kumi.
Oh, guy.
Sasa yangu mimi nakwambia nikikupatia utatoka hapo umefurahi kabisa.
So uko na hiyo mti?
Ah, mimi niko na miti.
Iko wapi tuende? Iko wapi tuende?
Twende hivi uone.
Tuende. Hiyo lazima tuende.
Twende.
Twende. Hiyo lazima utani.